Hata huko juu wanapanda wanatoa hizo taa zetu.
Now, police officers in Ongata Rongai, Kajiado County, are under scrutiny for allegedly colluding with suspected land cartels to grab land and evict legitimate owners from their plots. According to area residents, they are living in fear following several incidents reported over the past year. They accuse the officers of acting with impunity and abusing the powers granted to them by law.
Tumeishi hapa more than 38 years. 2019 nyumba yangu ilichomeka hapa, vitu zangu zikachomeka hapa. Hii mashamba niliwachiwa na mama yangu ambao ni marehemu, anaitwa Sara Nyambura Mwangi. Nikaenda nikaripoti Ole Kasasi, nikapatia OB. Nimekuwa nikisumbuliwa na mapolisi, wanataka kuninyang'anya hii shamba yangu.
Hapo katikati niliona mapolisi walikuwa wamevaa, walikuwa na blue na jago green penye niliona zilikuwa gari tatu. Sasa nikashindwa, sisi tuna kimbilia serikali, lakini wao ndio wanakuja wakuniharass juu mimi sikuwa na makosa yoyote. Kama makosa ilikuwa na mzee, wangengojea mzee. Sasa mimi wangeniuliza kitu.
Wamedhulumu mpaka watoto. Juu sasa watoto walikuwa wanaishi hapa kwao na nyumba imebomolewa. Sasa hata hawana kwa kuishi, wanaomba kwa kuishi. Ni vibaya sana na haki itendeke.
Sasa kuja kubomolea mtu na ako na watoto na ako na bibi, sio ni vibaya sana? Na hii wakati ni wa mvua, watoto wananyeshewa. Kwani hii serikali inataka aje? Watachaguliwa na nani kama wanatenda vitendo kama hii? Ninasema ni vibaya sana.
To northeastern Kenya now, and Mandera County residents have strong